E bana, niko na Mnyangindo wa Simba kutoka Tegeta. Kaka, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Asubuhi ni njema kama ambavyo nakuona.
Njema kabisa yani. Kabisa yani jana nimekula daku moja nzuri sana. Maana zile goli sita, tatu tumefuturu, tatu tumefanya daku.
Yaani
Ambayo ni daku moja nzito sana. Sikutegemea kupata futari nzito kama ile na kupata daku nzito kama ile kwa kweli. Jana sikutegemea.
au unaizungumzia ile ambayo mlialikwa kule?
Sisi tunakulaga vitu vya bure, sisi tunanunua wenyewe vitu vyetu bwana.
Wana Simba walikuwepo pale. Mzee Saidi hujamuona?
Sasa mzee Saidi, yule mzee Saidi ni Simba aliyehamia. Unaona bwana eh? Simba wa kuasiliwa.
Alikutafuta akasema nikimuona hapa.
Huwezi kuniona kwenye vitu kama vile aise. Huwezi kuniona hata siku moja kwa sababu sisi tunajigaramia wenyewe. Sisi tunajigaramia wenyewe kila kitu yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mnyangindo mnajisifu kumfunga Dodoma goli 6. Mnavimba.
Sio tu tunavimba, tumefurahi sana jana kwa sababu kwanza Dodoma Jiji imetengenezwa, imepandishwa daraja kwa ajili ya kuipigania utopolo. Ushaona eh? Sasa sisi tumepiga silaha ya nani? Ya utopolo. Kwa nini tusifurahi?
Usiniambie kwa hiyo zile 5 za Novemba mnazilipiza kwa Dodoma Jiji.
Sasa nani wa kwanza kumfunga mwenzake tano hapa? Wanajitoaga akili tu, unaona bwana eh? Sisi tulipiga tano 2012 sijui ilikuwa ile. Tumepiga tano. Miaka ya nyuma huko tumepiga sita. Huyu Dodoma Jiji sita sio za kwake.
Kajichanganya huyo.
Tulimpiga mzazi wake goli ngapi? Goli sita. Unaona bwana eh? Tena nasikia zilikuwa saba. Wazee walikuwepo miaka hiyo wanatugea rekodi. Ukimfuata Hassan Dalali atakwambia zilikuwa saba. Refa moja kaifinya bila sababu za msingi yani. Kama kawaida yao marefa. Kama kawaida yao marefa. Na shambulizi la mwisho goli linakwenda kutia goli la 8, refa akamaliza mpira. Wazee ukiwauliza wanakuambia hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo dhahma,
Kwamba zilikuwa saba, refa akakataa moja, shambulizi la goli la 8, refa akamaliza mpira.
kwa mkoona hii dhahma yote machungu yote tunahamishia kwa Dodoma.
Sisi ndo kawaida yetu. Mtu yote akijichanganya anakula nyingi. Yeye mwenyewe mama mtu kala nyingi. Mwenyewe anajua kala sita.
Kama mtu au mama.
Kaka mtu vipi bwana? Unaona bwana? Yeye mwenyewe alishakula sita miaka ya 70. Sita safi yani. Sita safi kabisa. Sisi wakaona kwamba hata kutufunga goli 5 hawawezi, wakaanza kutumia bahasha kama ndugu yangu aliyetoka alivyosema. Unaona bwana eh? Wakatumia bahasha, ndio maana wachezaji wengine kila siku nakwambia kuna wachezaji wataendelea kuangalia mpira tu pale Simba na mishahara tutawalipa.
Sasa kwa nini Young Africans wao wakishinda magoli mengi kama hivi nyewe mnalalamika?
Anamfunga nani?
Hao akina Dodoma Jiji.
Ukiangalia kwenye kifua cha Dodoma Jiji. Mwenyekiti wa GSM ndio mwenyekiti wa Utopolo. Ushanielewa vizuri eh? Hivi kweli kabisa mtu ajipige makofi mwenyewe.
Hapo analia.
Afu analia. Inawezekana kweli? Yaani mtu mwenyewe anajipiga makofi yani.
Hapo analia hatari.
Umewahi kuona hiyo? Afu analia vibaya na analalamika mnanionea.
Mtaisi mwezi mchanga.
Si mwezi mchanga au sio bwana? Yaani mwenyekiti wa GSM ndio huyo mwenyekiti wa nini? Wa Utopolo. Kuna nini sasa hapo? Tunamuona kwenye shughuli za kijamii akienda kugawagawa misaada yupo. Yaani GSM wakati wanavogawa misaada na yeye yupo. Uwanjani pia yupo. Na ndio mwenyekiti wa Utopolo.
Kwa sema sasa wewe umemleta ndugu yako anakipata.
Sisi unajua kuna yule ndugu yao mwingine yule sijui anajiita nani, Black Stars sijui. Sisi tulipiga moja kule. Naye habari yake inakuja akija KMC pale.
Utamweza yule.
Sasa yule kashawahi kuifunga Simba? Tangu amezaliwa, tangu inaitwa sijui Singida United. Sijui nini huko. Achana Fountain Gate juzi. Tangu anajiita sijui Singida United huko. Tangu ako chini ya Mohamed mwenyewe. Hawajawahi kuifunga Simba wale. Wale washawahi kuipiga Yanga goli 3 kwa Mkapa wale. Wakati wanajiita United, ile akina Tafadzwa Kutinyu ile. Walipiga Yanga goli 3 bila hapa. Unaona eh? Lakini hawajawahi kuifunga Simba. Kwa hiyo hawataweza kuifunga Simba kwa sababu ya makando kando waliojitengenezea wenyewe. Wamejipandisha daraja kwa lengo la kuipigania utopolo. Sasa na sisi tunapiga.
Sasa wana Yanga ndo wanakwambia hapo, nyie tengenezeni timu ndo mtashinda goli nyingi kama hivi. Acheni kulalamika.
Sisi timu tunaanza kutengeneza muda mrefu. Wao ndio walioiharibu timu yetu sisi na bahasha zao. Ushanielewa eh?
Kwamba Yanga kahusika vipi?
Golikipa wetu, sio bwana eh? Huyo Chama mwenyewe, unaona bwana eh? Yule mchezaji tuliyemuuza Farabat yule. Wao ndio waliomharibu yule. Unaona bwana eh? Wachezaji karibu 8, unaona eh? Wamepitisha bahasha zao.
Mpaka kwa baadhi ya viongozi wetu hatutaki kuwataja majina, lakini wenyewe wanajijua.
Kwa hiyo Simba nataka niambie pale Simba hakuna hivyo.
Tushapunguza sana, na hao waliokuwepo wanajua kwamba wanachunguzwa wafanye yale madudu.
Sasa mliogopa nini kwenye dabi?
Hatukuogopa dabi, wametufanyia vurugu bwana. Wewe mwenyewe unaona ndugu mwandishi, kamera yako imeshuhudia. Au sio bwana, ulikuwepo kwenye tukio na mmepiga picha. Vurugu tulizofanyiwa, wametuletea midoli pale, au sio bwana, iliyovimba mili. Au sio? Si hatuwezi, sisi kazi yetu sisi ni mpira.
Kibu Denis mara ya mwisho kufunga kwenye ligi kuu, nadhani ile mechi na mtani wako.
Tena vijana, hicho tu ndio kilichonikera Kibu Denis kufunga kwa kweli, kwa sababu amekiuka makubaliano.
Kwa nini? Mbona watu wamefurahi sana?
Amekiuka sana makubaliano. Mimi nimechukia kwa sababu Kibu Denis tulishampanga hapa ndani aachane kabisa na mambo ya hapa. Tangu ilivyokataliwa goli lake zuri pale CCM Liti pale, tukasema basi achana na magoli ya ligi kuu, twende mbele. Mwenyewe unaona anachokifanya tukikutana na Waarabu, tukikutana na watu wa nje, mwenyewe unaona, au sio bwana? Ndio makubaliano yetu, na mimi nitamtafuta Kibu nimuulize shida nini mpaka anakiuka makubaliano, au naye ni utopolo. Hatukupanga sisi jana afunge.
Au zile alizofunga ndo zilikuwa zinahamia kule?
Mimi nafikiri, lakini hata hivyo angeachana nao, watu wengine wa kufunga wapo. Kachukua kabisa nafasi ya Mukwala, rafiki yangu anafunga yeye yani. Mukwala kwa na trick nyingine pale jana. Unaona? Kafunga yeye kwa sababu gani? Kibu Denis ni wa kimataifa, sio huku.
Au alikuwa anataka wakati mdomo mdomo.
Mimi nafikiri sababu ndio hiyo, ila atatuambia. Unaona bwana, kwa nini jana kafunga? Hicho ndio kilichonikera mimi jana. Kwa nini Kibu afunge wakati tumemwandaa kwa ajili ya kuwatoa Waarabu? Maandalizi yote, hata ukiangalia jana Kibu Denis kacheza kama vile yani mtu anayepasha. Ushaona? Magoli yalikuja yenyewe yale. Unaona? Mimi mwenyewe kila nikiangalia na mlaumu, wakati mwingine narudi nyuma. Unaona bwana? Hakutakiwa kufunga jana Kibu Denis. Yaani hilo ndio lilionikera mimi jana. Sio mchezaji wa ligi kuu Kibu Denis. Walishaandaa kuweka bango pale. Rasta wenu tumemchukua, ngoja tuweke bango pale. Wao ndo kawaida yao unajua. Unaona? Wale ndo kawaida yao. Mchezaji sio wa kwao kupalatia wachezaji wetu sisi. Ushaona bwana? Tuliowasajili sisi. Kama unakumbuka viongozi kabisa, sio mashabiki. Viongozi, makamu mwenyekiti na msemaji wao
Alisema nini?
walishika mkataba wa nani? Wakawa wanacheza taarabu.
Kagoma kwenda
Wameshika mkataba wa mwanaume. Hivi namna hii. Bila aibu yani. Na Kibu Denis wakataka kumwekea bango Kariakoo pale. Au sio bwana? Akasema bwana, mimi bwana ni Simba, nitaendelea kuwakanda.
ikiwa Simba.
Kibudi Kibudenga, nitaendelea kuwakanda. Shanisoma
Ukitizama katika kikosi chako kuna majeruhi pale, alafu inavyosadikika wanachukua muda mrefu. Ukapangiwa Yanga kesho kutwa tu hapo.
Sisi tunachotaka hiyo mechi ipangwe. Au majeruhi wapo na wengine watatokea. Lakini msimu huu tunataka tuwaoneshe watu kwamba Simba isipowekewa makando kando, marefali wakichezesha fair, sisi utopolo tunampiga kipigo cha aibu tu. Na nitaka niseme kitu kimoja.
Na yule beki wenu mzito pale nyuma.
Hamna beki mzito pale.
Anasema cha huyu cha Mo tukutana naye.
Kwani ngoja nikuulize swali. Hawakumtaka wewe unafikiri?
Na mimi sijaonaga hizo tetesi.
Walimtaka. Walimtaka huyo, walimtaka Mpanzu, walimtaka Kibu. Sisi tukawaachia chama. Tukawaachia chama Kibabu.
Alafu mkachukua vijana.
Tukamwambia Kibabu kichukueni. Lakini Kibu, Chamou Karaboue, Ahoua, hawa ni wachezaji wa Simba.
Ambapo huyo huyo kwa jiani hapo wanasema huyo huyo ni mchezaji wa ligi kuu. Yaani wanamuona hamna kitu.
Hawajui, hawajui. Unaona ile bakola aliyopiga na Sfaxien kule. Mchezaji wa ligi kuu tu anafanya vitu. Huyo mzinzi wao ana uwezo wa kufanya vitu kama vile.
Haijatupwa ile. Coutinho ana asili ya Brazil.
Huyo mzinzi ana uwezo wa kufanya vitu kama vile.
Si alifanya moja pale na Kongo.
Na Kongo wapi?
TP Mazembe kwa Mkapa pale. Rocket moja moja ile.
Sasa ligi kuu. Hii TP Mazembe tunaisema hii kwao zinapigwa risasi kila nyumba. Hivi TP Mazembe kweli afungwa na utopolo?
Hawana amani huko.
Hii kila nyumba unaambiwa risasi, mabomu unaambiwa, yani ukienda kununua kitumbua unapewa bomu Kongo. Hawana muda wa kucheza mpira TP Mazembe unajua.
Mnyangi ndo wale wanao
Chukua shilingi 100 kanunue kitumbua Bukavu pale, unapewa bomu la kurusha kwa mkono.
ujilinde
Ujilinde, wachezaji wanacheza na stress. Wakapozwa shilingi milioni 50 pale, ushaona bwana eh? Ndio mzinzi akafanya mambo yale. Mbona hakufanya mambo yale kule kule?
kwao kule.
Ehe. Mbona hakufanya mbona hakufanya mambo yale kule Mauritania kule?
Au kwa Waarabu.
Kafanya nani kule?
Stefano.
Ukiniambia yule mchezaji mimi nakubali. Wallahi nakuwa pia. Ukiniambia yule nani
Shemeji yenu, ngoja niseme hivi.
shemeji yetu kivipi? Kivipi?
Sawa, Aziz Ki.
Ukiniambia yule mchezaji mimi nakubali. Sio mzinzi. Mzinzi ni wa ligi hapa kutengenezewa mazingira. Oya beki usikabe fulani, usikabe fulani, usikabe fulani, apige hat-trick.
Mnyangi ndio ukikitizama kiwango cha Elie Mpanzu kwa siku ya jana, itoshe kusema kwamba ule mjadala wa kufananishwa na Pacome tuache kabisa.
I say. Unajua bwana, Simba wanafanyaga vitu ambavyo yani vinajijibu vyenyewe. Yaani kuna watu wanauliza maswali magumu, maswali magumu, maswali magumu. Alafu mchezaji anayajibu kwa miguu. Ndio anachokifanya Elie Mpanzu. Oya yule kuna kitu atatufanyia nchi hii. Kuna kitu atafanya yule mchezaji msimu huu. Mimi unajua mimi nishaingia hofu. Mimi simjui Mpanzu of course. Sijatazama mpira wa Kongo mimi. Ushanielewa eh? Nasikia tu kwamba amekwenda kufanya majaribio Ubelgiji. Sijui kaenda kufanya majaribio nchi gani. Simba wamemchukua. Nikasema jamani hivi na maneno yao akina Komwe Boy. Nikasema hapa kweli kuna mchezaji hapa? Alo, lile galika mwanangu. Oya, saluti kwao viongozi wa Simba.
Wanaofanisha na Pacome.
Pacome ndo kitu gani? Pacome ndo kitu gani?
Sawa, kuwachukua anachukua kijiji anaondoka nacho.
Bwana, hebu unamuona Mpanzu vizuri. Anaitupa, wewe uko mbele anaitupa mbele zaidi. Alafu anakupima mapafu na pale ana miezi 6 tangu ameacha kucheza mpira kwao huko. Ndo anafanya madudu kama yale.
Anahangaika akitembea tembea.
Anazulula tu. Mzululaji tumemchukua, angalia vile vitu anavyovifanya vile. Ndio maana nawapigia saluti.
Akirudi mara Kongo vita.
Akifikiria pale anacheza mpira na mawazo, ndugu zake wanaishi vipi huko.
Pale kwa hiyo Mpanzu ana stress.
Ana stress kweli kweli. Yani Mondo kashaingilia jana, anasema atachukua familia ilete hapa, ndugu zake wote, majirani wote awatengenezee mtaa hapa wakae.
Mpanzu Street.
Mpanzu Street au sio bwana? Majirani zake wote waje. Unajua mtu ana ndugu, jamaa, majirani na marafiki. Si ushanielewa eh? Wewe rafiki yangu ukipata matatizo mimi naumia. Ndio kinachomsumbua Mpanzu sasa hivi. Ukiondoa stress, kama akiondolewa stress, balaa litafanyika katika nchi hii.
Ghalika hilo.
Ghalika linakuja. Pale anawaza kwanza kaacha hadi mifugo, unajua huko.
Au jana kangana kwa sababu wale ni Dodoma.
Kaacha mifugo kule, ile mifugo kama itafika hapa, ndugu zake, marafiki zake kama wataletwa hapa, kama alivyoahidi Mohamed, balaa lipo. Wewe unazungumzia Dodoma, mechi na Azam ulimuonaje?
Kwa moto.
Yule hatari, na ndio kitu ambacho wameamua wale jamaa kufanya vurugu, kuleta midoli. Wale wanataka waje kucheza na Simba wakati Mpanzu kaumia.
Ndio mtego wao.
Ndio mtego wao, wanasubiria mechi ivutwe mbele. Haya maneno hatucheze, hatucheze na bana pua, waongo. Akiumia Mpanzu wale wanatia timu.
Mpanzu tu akiumia.
Nabii Elie Mpanzu Volcano sio masiala.
Volcano.
I see, alifunga goli la kwanza. Uliona ile bakora ya mara ya pili ile? Kama moto, yani kama vile speed ya miale. Kipa gani anaweza kuona? Na ndio goli kipa wao huyo. Huyo sijui anadaka kitu gani huyo.
Daka mishale huyo.
Utajua mwenyewe. Huyo hapo huyo anaogopa mipira kama ile, unasema kama Mungu vile.
Golikipa bora muda wote.
Kama anavyomuogopa Mungu ndo anavoogopa mashuti kama yale. Sasa hivi yuko kiroho kinadunda, roho zao ziko juu kama antena.
Akawiku ya pisha.
Sikiliza, roho zao ziko juu kama antena sasa hivi, kwamba huyu jamaa anapiga mashine kama zile, hali itakuwaje?
Yanga wana Ibra Bacca pale wa kumdhibiti.
Si sindano. Umesikia mdogo wangu? Tangu ameacha hizi, yuko wapi? Unamsikia? Zile purukushani unaziona?
Kwamba kachuja sasa hivi.
Mimi kachuja hamna hizi. Hazitumiki. Nataka nikwambie kitu. Kuelekea hiyo mechi, sisi mashabiki wa Simba tunamuomba Wallace Karia, makamu wake na viongozi wote wa TFF.
Au na Tanzania na sisi kwenye hizi dabi zetu tufanye kama Misri kule. Marefa ikifika mechi za Simba na Yanga tuwachukue nje.
Good sana yani. Marefa watoke japo hata kama ni Rwanda hapo. Mimi nakwambia watoke hata Rwanda hapo. Sio Ulaya. Hata Rwanda tu hapo. Wakitoka Ulaya, mimi nakwambia wakitoka Ulaya marefa. Au sio bwana, wakija ukiitazama ile dabi iliyopita ile wanaifuta. Kwamba hakuna mpira pale.
Sema hapa.
Yule sijui Ramadhani Kayoko hamna kitu alichochezesha pale. Sio, ushanielewa? Na ndio maana naagiza aseme Wallace Karia kachukua shilingi ngapi kwa hawa jamaa. Au sio bwana? Sisi mashabiki wa Simba ni hodari katika kuchangishana. Tunachanga ndani ya siku mbili tunamlipia hayo madeni. Sio kwa sababu hatupendelee sisi. Ili mpira uchezwe kwa haki. Ili mpira uchezwe kwa haki. Ndio hao hao.
Fanyia figisu.
Wanatufanyia figisu hapa. Hawa ndio hao hao, unaona? Sasa wewe unaona hapa kuna njia ndugu yangu hapa. Sita hizo za jana, ushaona eh? Wao walikuwa wanajisifu, oh, sita tunafunga sisi peke yetu.
Kafungua Dodoma wanaumia wengine.
Ehe, unaona eh? Wamefungwa ndugu zetu hawa Dodoma, wanaumia watu wengine. Na mimi nimwambie tu Maxime sijui anaitwa. Sisi tunajua mpira. Katuvunjia sana heshima Maxime. Nafikiri jana heshima imerudi.
Heshima ya Simba imerudi.
Kwa Maxime, manake kaongea maneno mengi sana ya kijinga kijinga. Jana heshima kwake imerudi. Anatuheshimu kuanzia sasa hivi. Au sio bwana? Wao wametengenezwa kwa ajili ya kuipigania utopolo. Ushanielewa vizuri eh? Kwa ajili ya nini? Ya kuipigania utopolo. Sema utopolo, usiogope.
Young African.
Wale ni utopolo.
Hebu leo mimi naomba useme Young African.
Siwezi hicho Kiingereza. Wale ni utopolo.
Sema Yanga.
Utopolo. Sawa eh? Kwa hiyo sasa wakamchukua Maxime kumweka pale ili mradi kutengeneza wachezaji kwa ajili ya kuipigania utopolo. Sasa jana wamekuja na nguvu, unajua walishajinasibu. Kumbe Fadlu kashawaona, kashawajua vizuri tu. Ushanielewa vizuri eh? Kajua achezeshe vipi timu yake. Anakula goli sita mtu. Mkono na kidole kimoja. Ushanisoma vizuri eh? Sasa bado mzazi wao. Hiki kilikuwa cha mzazi wao. Kama aliyetoka hapa mchangiaji mwenzangu alivyosema. Zile sita zilikuwa za kwao kwa sababu kufungwa sita sio mara moja hawa.
Mara nyingi.
Sisi tuna kawaida ya kuwafunga sita bila bahasha, bila migogoro kwao. Tunawafunga sita nyeupe.
Bana tumalizie kwa hivi kwamba na sisi tunahitaji mwaliko na sisi utoke Simba tukafuturu pamoja.
Sisi tunafuturu wenyewe, hatumwaliki mtu. Hatumwaliki mtu yoyote, tunafuturu wenyewe.
Hamtaki kuwaiga wana Yanga.
Kwanza wao ndio wanao, na wao wenyewe pia wana Simba Day yao unajua. Kila tunachokifanya wanaiga, na wao wana Simba Day yao. Mwakani nao wanakuja na kibegi chao na wao.
Kibegi cha makombe
Kibegi cha makombe kile kibegi cha kilichokwenda kufunguliwa mlimani. Unaona uzinduzi wa jezi na wao wanakuja nacho. Kila tunachokifanya sisi wanaiga. Wameiga kuvaa viatu, kuvaa jezi, wameiga Simba Day na wao wana Simba Day yao hivyo. Kila mwaka nao wanasherehekea Simba Day.
kile cha siku ya mwananchi.
Ni Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Wao pia wana Simba Day yao. Sio tukatazi, waige tu. Au sio bwana eh? Wanyarwanda wameiga. Kuna klabu nyingine Ulaya imepiga simu inaomba kuiga, klabu kubwa tu. Sikupi hiyo siri mpaka uone.
Shukrani sana.
Poa.